Ilikuwa challenge kwake.
So before mkuje mkuwe open, mseme sasa nataka tuweke kitu ikuwe open, sister yake ajue. Mlikuwa mmaifanyia maneno?
Hapana.
Uko sure? Kwa just be open, just be open. Mi naulizanga maswala ambayo iko very legit. Mister, nikuulize aje? Huwa unasema kwamba wakati sister ya wife yake alikuja kwanza kwa nyumba, kale kama mapenzi kakaanza kudevelop mdogo mdogo pale, ukiona kanapita amepita hivi na kataweli chwap, unasema woi, hii ni mbaya. Kidogo kidogo. Sasa for example, sasa dada yake mwingine akuje, pia utakuwa na ile ma feelings ama ilikuwa tu ni kwa Maya peke yake? Maya. Maya, wakati husband ya kwange around, unajua you are a lady, you are a lady you both, na I know lady always, always na ma feelings zipo. So wanga mna labda hiyo time umesema unasikia mwili umechemka, wanga unafanya nini?
Hi. Hi. How are you? Sasa?
Hey, uko aje? How are you?
I'm good. I'm good.
Long time.
Nasi.
Hey, baby.
Nasi. Eh?
Hey, umekuwa aje?
Uko poa? Uko poa?
Eh, tuko poa.
I'm good. Nimefika. This is my wife.
Eh.
The first one. Alafu bibi mdogo sasa.
Eh, bro, unanichanganya. You are just confusing me.
Najua, najua. Najua wewe umejua like hawa ni my sisters and all that.
Unaniconfuse. Kwa lazima mpange mkuja mprange Masai tafadhali.
It's not a prank.
Yeah. I'm the first wife. Yeah.
Inakuwa aje? Inakuwa aje? Okay, kuwa na mabibi wawili ni kitu ina make sense, but how mpaka you are the sisters mnaoleka kwa the same person? Inakubalika?
With Charlene, we started low and then Maya used to come over, and Maya is the cool, simple lady, no noise, and I liked her vibe.
Yes. Yes.
And she, yeah, she shared a lot.
Hata naona venye kametulia kana maneno. Haukuwa na feel kale kauoga kwamba wazazi watakuchukulia aje?
Ilikuwa alikataa. Alikataa. Alisema wazazi watamchukulia aje, ameharibia sister yake ndoa, vitu kama hizo, labda haita work tena. Mbona alienda kwa sister yake akakubali sasa kunidate, vitu kama hizo.
Head for the hills for nothing, nothing. Running scared, screaming at the top of my lungs and my many.
Yes, hello my people, mko namna gani? Hope mko salama. Wale ambao labda ni mara ya kwanza kukamatana kwa Maasai Lenana Lokoboko, make sure jamani unadunga pale kengele. Wacha comment, alafu it's better to share my video to your friends, waambie kwamba Masai ameachilia maneno pale, alafu tunaenda kwa namna gani. Kabla sijaendelea jamani, unajua kampuni imeanza wanataka kunifuta kazi. Unajua kampuni wanasema oh, sijazungumzia kampuni sana. Watu wangu wa Toprex jamani, watu wangu wa Toprex, make sure jamani, mnaingia pale kwa Toprex, alafu mna login pale, unaweka the first deposit pale, alafu kama kuna swali kawaida, namba yangu iko pale, ama kuna namba ya customer care pale, unaingia pale unauliza maswali, alafu unaambiwa nini ambayo unafaa kufanya. Mimi mnakumbuka ile siku ambayo tulikuwa airport nikaenda kuchukua rafiki yangu hapa. Yes, kumbusha watu jina.
Naitwa Jackton. Yeah.
Nikaenda kuchukua Jackton pale airport na walikuwa wamenidungia mtambo pale, wakaniambia kwamba wananihitaji pale kwa nyumba, lakini bro, si nilikwambia kwamba mahali nilikuwa singemanage kuja mpaka kwa nyumba, ama usinichukulie vibaya bro.
Naelewa umetu inconvenience sababu tulikuwa na plan from the airport tulidiscuss vizuri, lakini sasa ushatuleta hapa, hatuna budi.
Yes. Yes. Yes.
Yeah. Wewe ni rafiki yangu, hatuwezi kosana.
Unajua ile siku tukiachana, ile siku tukiwa airport, nilipata ya safari ya ghafla pale nikakimbia Mombasa pale Bamburi. Kama umesikia Bamburi pale Mombasa. Ya, kuna shughuli nilikuwa nayo pale. Kuna mzee nilikuwa nimempeleka. Huyo mzee najua utakuja kumjua baadaye. Wale watu mkisikia nikiongelea mzee mnajua naongelea mzee mgani. Mna understand eh? So, mrembo ni aje?
Poa.
Hebu nikumbushe jina.
Naitwa Maya.
Maya. Wow, you are looking good. Kamrembo kengine hapa, first lady. Sema tuambie kitu.
Eh, naitwa Charlene. Nawakumbushe jina.
Yes.
Yeah.
Yeah. So ni Maya Alafu ni Charlene.
Charlene.
So wale watu labda ndio wameona hii program for the first time. Charlene ni first lady au na mabibi ya my friend hapa. Huyu anaitwa Charlene, huyu anaitwa Maya. So msianze confuse, ni mabibi zake. Second thing ni masisters. Najua mnaweza jianza kujiuliza, oh, namna gani ni bibi zake na bado ni masisters. So najua mnajiuliza maswali mingi. So yeye ndiye atatu explainia. Unajua ile siku tukia hapo pale, tulikuwa tunapiga story kidogo, lakini kuna vitu hatuweza kuweza kuzungumza sana sababu najua walikuwa na haraka. Nile walikuwa na hamu, unajua kumeza mtu hiyo miaka yote, walikuwa na chemuka hapo pale. Unashindwa utafika kwa nyumba saa ngapi jamani? Ila maneno tu balance. Unaona sasa hivi jana sasa hivi unaona venye umerelax. Sasa hivi najua jamaa amewa balance, ana balance huku, ana balance huku, ana balance huku, ana balance huku. Unaona venye unamelemeta. So nitapatia my friend hapa nafasi akiweza kutueleza, sababu kuna maswali nilikuwa namuuliza airport, lakini nilikuwa na taswizi for the start, lakini venye alikuja kunieleza vizuri nikakuja nika understand na nikakubaliana na hali, na pia warembo alikubali kwamba kweli walimpenda. So nataka tu explainie kulienda aje, kulienda aje mpaka wakaamua kukaa masista kwa nyumba moja wakaolewa na mtu mmoja. First lady alikubali aje, unaona? So bro, watu wanataka kuunderstand sababu najua hii story it looks so different. Watu wanajiuliza, unajua hata sasa unajiuliza maswali sababu hata kwa airport tulikuwa kwa pale kwa airport, mimi nilikuwa nakwambia it's like bro you are pranking me, lakini venye ulikuja ukanielezea kwa kina na pia warembo wakakubali, nikaona kumbe ni it's real. So bro, mi kitu nataka tu hapa at least pia mafans waelewe. Home ndakuja. Home ndakuja, haina shida, tunaweza panga kuanzia hapa kidogo, sababu ulikuwa umeniambia pia unataka nikutane na wazazi na nikakwambia kwamba sita make, lakini after hapo najua tutapanga pia nikuje nyumbani, nikuje nijue home, nijue wazazi, alafu kuanzia hapo pia tupige story na wazazi ama namna gani? Yes.
Jinsi tu venye nilikuambia last time, all I can say it was God's plan, sababu at first I told you sikuwa natarajia, na venye tulikuwa tunazidi kuishi na Maya kwetu, ndivyo nilikuwa nazidi kumkaribia kutoka ndani ya moyoni mwangu, eh?
Yes. Yes. Yes.
So, like I told you, Maya has gone through a lot in her past relationships, and she shared with her sister.
Yes.
Her sister shared with me. And then at some point, she became open, akashare na mimi. And from there, as a man who's caring, loving, I decided, okay, let me take good care of the sister too, because honestly, I'm capable. Sasa ndo
Najua mwanaweje, najua na mtu kwa upande ya mkwanja asia tu ni mchache. Hata najua juzi najua nimeshangaa umeniturushia kitu pale nikafurahi sana.
hiyo.
Napenda ile roho uko nayo. Na ni penye alitumia kitu akaniambia Masai ndo kunywa chai, alinitumia ka 20K. Yes, na hiyo nili appreciate.
Ako very responsible.
Yes.
Yeah.
So naweza sema sisi tunaishi kama familia.
Yes.
Kila mtu venye tu nilikwambia anapatia mwenzake heshima.
Yes.
Huyu ndio mkubwa, huyu ni mdogo. Hakuna siku nimewahi sikia kuna vurugu kwa nyumba. Yeah, and we thank God for that.
Yes.
Ndio.
Wow, that's good. Maya, nao niko kwako. Najua mzee aliniambia kwamba wewe ni mtu ambaye you don't talk a lot. Wewe ni mtu ambaye you talk slow. You talk you, yani wewe si mtu wa maneno mengi. So wewe wakati kuliendaje mpaka dadaka akakuaccept akasema sasa na tutaanza kuishi kwa nyumba kama mke mwenzake?
Pitia kwa relationship yenye nilikuwa, ilikuwa challenge. So, akanihurumia.
So hebu nikuulize, alikuoa sababu anakupenda ama alikuoa sababu alikuhurumia sababu unateseka kwa relationship ambayo ulikuwa?
Hakunioa kwa sababu ya kunihurumia. Ile time yenye tulikaa pamoja na yeye kuendelea kumjua, feelings zili develop.
Sasa kafili kakaanza kupanda, ukaanza kuona wei, hii nikimkamata hii mambo na mbaya hii serious. So before mfike kwa hiyo situation, sister alikuchukulia aje venye alisikia kwamba bwanake anakudate?
Ilikuwa challenge kwake.
So before mkuje mkuwe open, mseme sasa nataka tuweke kitu ikuwe open, sister yako ajue. Mlikuwa mmaifanya maneno?
Hapana.
Uko sure? Kwa just be open, just be open. Mi naulizanga maswala ambayo iko very legit. Before sasa mfike mkuje mkuwe open, mseme sasa nataka dadangu ajue kwamba mimi na date bwanake. Hiyo maneno mengine mlikuwa mume ama ilikuwa bado?
Ilikuwa bado kiasi.
Serious? Unajua niko na mzee sasa nikimwita hapa atasema ukweli.
Mwite, muulize.
Sasa danganya.
Lakini walikuwa wanatoka sana. Ndio nikuje nijue. Walikuwa wanatoka sana, wanatoka, wanaenda out. Mi nilikuwa nafikiria tu pengine ameenda shopping, anarudi. Wanaenda wanakaa, wanarudi late night.
Unajua as a first lady, as wewe ndio ulikuwa mama wa nyumba by that time before sasa Maya aingilie kati. Na by the time unajua wakati mtu ameanza kuwa na mwana ameanza kutoka na bwana yako, wanarudi labda late hour, au kuwa na feel kwamba there's something going on between bwana yako na sister yako?
Maya anapenda kuenda out.
No, kwenda out si tatizo, lakini unajua kwenda out na bwana yako hapo lazima kama you are a very strong lady na unajua kitu unataka kwa nyumba yako, lazima utajiuliza maswali. How? Mbona?
Wakitoka pamoja, singefikiria wameenda pamoja out.
Yes.
Nilikuwa nafikiria ni ile tu wametoka pamoja, pengine amdrop and then kila mtu aende kivyake.
Yes.
Yeah. Lakini nilikuja nikashuku juu it happened often.
So by the time ulikuja ukaanza kususpect, ushauliza Maya kwamba there's something between na kuona wewe na bwanangu kuna mambo haiende sawa? Ushamuuliza ama ulishuku na ukakanyagia?
Kwanza nilikanyangia. Then
So kwa muuliza mpaka wakati nani alikuja kuwa open?
nilimuuliza kwanza, nilitulia ni observe and then sasa nikakuja tu nikamuuliza.
Yes.
Yeah.
So venye ulimuuliza yeye mwenyewe for the first time ulimuuliza, okay, ulimuuliza kwa mbinu gani, kwa kivipi? Ulienda na njia gani kumuuliza kwamba ulimuuliza direct kwamba there's something going between you and my husband, ama ulimuuliza kiaje?
Yeah, nilimuapproach tu polepole nikamuuliza, naonanga mkienda pamoja sana. Of which haikuwa ina happen kitambo.
Yes.
Yeah. So venye nilimuuliza hivyo akadeny. Akasema hakuna kitu, ni ile tu anaendaga anamdrop, yeye anaenda shughuli zake. Kama venye nimesema Maya anapenda kuenda out.
Yes.
So but mimi nilikuwa tu nashuku juu haikuwa ina happen before, but sasa ikaanza kuhappen sana sana.
Yes. Sasa Mr. Nikuulize aje, huwa unasema kwamba wakati sister ya wife yake alikuja kwanza kwa nyumba, kale kama mapenzi kakaanza kudevelop mdogo mdogo pale, ukiona kanapita amepita hivi na katao chwap, unasema woi, hii na mbaya kidogo kidogo. Sasa for example, sasa dada yake mwingine akuje, pia utakuwa na ile ma feelings ama ilikuwa tu ni kwa Maya peke yake?
Naweza sema nishafunga na hapo hao wawili wamenitosha.
Uko sure bro, uko sure bro, ama bado kale ka feelings bado ka kuongeza ongeza iko?
I love the two wives and hao wamenitosha.
Yes.
Sina mpango wowote wa kuongeza mwingine.
Yes. Wow, that's nice. Sababu ulikuwa umeinsist kwamba Masai napenda sana ukuje kwa nyumba ukutane na wazazi. What is the main point? Unajua mimi I'm not a part of your family, bro. I'm just your friend. So ulikuwa na nia gani ambayo ulikuwa na siri ukaniambia Masai natamani sana ukuje kwa nyumba? Nini ulikuwa unataka tuzungumze sana? Unajua mimi si familia, mimi tu ni just uliniambia kwamba unataka nikuje tupige na wewe story kidogo, at least nijue your fiancés, alafu nini ulikuwa unataka nikuje tuongee na wazazi tukua pamoja?
The reason for the invitation was one, we had planned for a get together because I'm someone who's on and off.
Yes. Yes. Yes.
Alafu pia umekuwa rafiki yangu for a very long time.
Yes, true.
Tumetoka na we mbali. You've never met my extended family.
Yes.
Ulikuwa umenijua na Charlene peke yake.
Yes.
Alafu now Maya came in and then in my homestead I decided to bring in also my parents.
Yes.
They're living with us.
So wazazi wako ndio wanaishi na Unaishi na wazazi wako ama unaishi na wazazi wa?
Wazazi wangu, but it's a short stay.
Yes.
Watakuja kurudi. So I wanted to just introduce to them a friend of mine who is you, who has been there with me since kitambo.
Yes. Yes.
Yeah, so hakuna big deal. Kuwewe kukuja kwa nyumba ni kujua home. Kujua home, kujua tunaishiaje, kujua naishi na kina nani, yeah.
Yes. Yeah, that's good. Maya. Sijui niulize first lady ama niulize Maya, but let me start with Maya. Maya, wakati husband ya kwange around, unajua you are a lady, you are a lady you both, na I know lady always, always na ma feelings zipo. So wanga mna labda hiyo time umesema unasikia mwili umechemka, wanga unafanya nini na mzaa ako mbali? Sababu unajua temptation zipo. Mimi najua majaribu iko, naweza ona guy hapa wewe una survive aje wakati mzaa yuko?
Si una weki hiyo fikra kwa akili, una either you work out ama unaamua ufanye chores tu.
Ama unaoga na maji baridi? Serious. Turudi sasa kwa first lady. Wewe wakati kweli unafikanga mahali, kwa sababu unajua hizi vitu ni happen. Si ati ni kitu ya kuficha, these things happen. Wakati unafikanga unaona kweli mzee ako mbali na uko lonely kwa nyumba, labda moja pale your movies nini, alafu nasikia mwili kidogo inaleta shida. Unafanyanga nini?
Mostly huwa tuna video call, tunaongea na yeye,
Sasa unajua kwa video call ndio sasa hamu inapanda zaidi.
but tukiongea unasikia tu hiyo miss, hiyo yenye ulikuwa umemiss sana imepungua kidogo.
Sure.
Yeah, huwa tuna video call sisi wote hadi Maya. Tuna video call tukiwa watatu.
Wow.
Yeah.
That's nice.
Yeah.
So Mr. I see baadhi ulipata mabibi wazuri. Mimi sijaona mtu mwenye labda kuna beef na mwingine, ni watu wanapendana, ni venye leo mjavaa the same clothes. Unajua siku mlikuwa mmevaa mpaka nikashtuka, mmevaa the same clothes, kila kitu iko same, mpaka nikasema guy, is it the twin sister ama namna gani? So
Was a surprise. Yes.
Okay.
Yeah.
No problem. So bro, what if kama hata unaweza ita, sababu sahii vile ametoka Mombasa sahii at least niko free. Before tena nikuje kwa nyumba, can you maybe in a position maybe unaweza ita wazazi wakuje pia tupige story kidogo, alafu ndio tutapanga tuende kwa nyumba.
Yeah, naweza waita. I'll just have to know their schedule sababu hatuko tunatarajia kukuja hapa, so sikuwa nimewaambia.
Yes. Yes.
But I can just make a call niwaulize and then kama wanaweza make it, yeah, wanaweza kuja tupige story.
Yani better but mi ningependa sana labda kama wanaweza kuwa around at least wakuja hata pia na wafahamu, ndio la hata ile siku wanakuja pale nyumbani wajue kwamba hey, yeah, Masai ndio tuliona siku ingine mahali, isikuwe ni kama wampata the new face. Unajua labda umeshawaelezea kila kitu kunihusu, lakini at least sasa tukuja tukutane nao hapa tupige story kidogo, ndio time utakuja nyumbani at least wajue Masai tushaka motono na yeye mahali sasa tuna mtu tunamfahamu. Yes.
Yeah, naweza waita wakuje.
Yes.
You have the time?
Leo niko leo bro, mimi si ati ni leo sababu ile shughuli nilikuwa nayo Mombasa ile ilikuwa inanikamata, sasa hii nimemalizana nayo. So sasa I think I have time. Sasa hii naweza nikasubiri tukakutana nao tukapiga story kidogo. Pia ni kuna mambo nilikuwa nataka kujua zaidi kuhusu pia wazazi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Acha niwapigie alafu wakam.
Yo, tukiendelea labda ukiendelea kuwapigia. Nakumbuka ile siku tulikuwa kwa airport ulinieleza kwamba you open na company.
Yeah.
Ilikuwa, hebu nikumbushe, ilikuwa ni kampuni ya nini?
Ni kampuni ya laundry services but iko na branches.
Yes.
Yeah. Inaitwa Infinitely Laundry Services.
Yes.
It has branches and huyu anasaidiana na huyu kumanage and all that.
Uliniambia kwamba the first lady ndio manager wa hiyo kampuni.
Ndio. Yeah. Nilikuwa nimemfungulia biashara, but when Maya came in, I instructed her to make sure that she creates a position for her.
Yes.
Yeah.
Wow, that's nice.
So basically Maya is in for marketing most of the time.
Sasa, yeah. Yes.
We're trying to engage with corporate clients, like companies, maybe hospitals, where unapata we have to clean their bed sheets and maybe Nguo za wagonjwa hizo ya under contract.
Yes. Yes. Sasa hata before endelea, sasa hata mimi nataka pia utanipatia contract. Nataka pia sasa mimi nitakuwa naenda kufanyia marketing. Ningepata kama kuna mahali kama ni kwa hospitali ama kwa estate, mimi nachukua hiyo contract. Kama kuna watu labda wanaoshanga hizo maduvet. Sasa unajua una reduce price kidogo. Sasa mimi nitakuwa nafanya hiyo marketing. Nikiwaletea mnanipatia commission yangu. Sasa hapo iko sawa?
No worries.
Sasa niongee na ndaongea na first lady, si ndio?
No problem, no problem.
Mimi unajua mimi anything ambayo inaweza nikatengeneza pesa, I'm in. Mimi as long as mtakuwa mnadunga commission yangu hapa kidogo, mimi nitakuwa nafurahi sana. Yes.
Tunakuaminia.
Yes.
Hata niliona ile nini yako ya Toprex ile ulikuwa na market, naona imeenda sana, imeshika sana.
Yeah.
Najaribu jaribu, unajua ni kampuni, that's unajua I'm almost to be brand ambassador wa hiyo kampuni.
Tunakuaminia
In as much as we are a small company, we've never thought of maybe getting someone to be our brand ambassador.
Yes. Yes.
But if you're willing to start with us from
Mimi mkinipatia hiyo brand ambassador, mtapenda bro.
tunaonaga kazi yako na tunakuaminia sana.
Mtapenda. Ha? Yes, mnipatie kazi ya brand ambassador muone vile ndachapa kazi. Yeah, anyway, Mr. Mimi sina tatizo. So umesema kwamba unataka kuita wazazi wakuje, at least wakuje tu pia upige nao story kidogo tu inakuwa namna gani. So my people, jamani, tumesema kwamba wazazi wa Don wakuje kia tupige story kidogo, sababu alikuwa ameinsist kwamba naenda mpaka kwa nyumba, lakini sikupata time ya kwenda kwa nyumba. Lakini leo at least sijashikamatana sana. Leo naweza tafuta time to create time tuende mpaka pale kwa nyumba, at least tupige story moja mbili. So tukiendelea kungoja wazazi wa Don wakuje, at least pia kuja kupiga story, wanieleze. Mimi nataka kujua story kwa kina. Unajua pia wazazi nao ukinieleza kwa undani pia nita understand zaidi. Labda kuna mahali Don ananipeleka komba komba, lakini najua mzazi akikuja atanieleza, atanipeleka story kwa point, aniambie kwamba kulienda hivi na hivi na hivi. So jamani, mimi nawapenda sana. Till to the next episode.